Na mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika hiki kipindi cha Clouds360 on Saturday. Ni siku kwa hakika utaburudika sana kuwa nasi tukiwa tunazungumza mambo mbalimbali katika kipindi hiki. Nami kumbuka, naitwa Rainfred Masako. Asante.
Karibu sana mzee wetu.
Asante sana.
Mzee, tunaanza bwana, nikasema bwana we tunaandikiaje mate na wino unapatikana hapa. Mimi nimtambulishe ili iweje wakati yeye mwenyewe anaweza akafanya hiyo shughuli, ndio imekuwa shughuli yake. Mimi sijazaliwa, mzee Rainfred Masako anaifanya. Hawa ndio watu ambao wametuinspire sisi kuanza kufanya hiki kitu ambacho tunakifanya sasa hivi. Mzee Masako, kabla hatujaanza kuzungumza, kuna video ambayo nataka uitazame.
Sawa.
Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa upande wake aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika sherehe hiyo. Spika Makinda alikuwa na haya, hebu tumsikie tafadhali.
Ameipatia?
Kwa kiasi fulani wapo wengi sana najua wanafanya hivyo.
Wanafanya hivyo. How do you feel? Unajisikiaje ukiona watu wanafanya?
Kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana kwa sababu mimi kwa mara ya kwanza nilitambua ya kwamba watu wameanza kuigiza. Nilikwenda Mbeya kwenye shughuli ya taasisi moja ya kilimo kule, ilinipeleka kwa ajili ya kutayarisha kipindi chao. Sasa wakati wa sherehe ile, mara baada ya shughuli ile kukamilika, kulikuwa na sherehe jioni. Sherehe jioni akaigiza mtu sauti yangu. Yule mtu alimwambia hivi, unajua na Masako mwenyewe yupo hapa.
Haiwezekani. Alikuwa hajui.
Yani hakujua kabisa. Basi alipaniki yule bwana, yuko wapi? Alikuwa na wasiwasi ya kwamba labda pengine ningechukia au labda ningemchukulia hatua fulani na kadhalika.
Ungechukia, isingekufurahisha. Yeah.
Lakini kwa kweli ilikuwa ndo mara ya kwanza mimi mwenyewe kufurahia, na mpaka nilihojiwa tena na watu wengi tu kwamba hivi wewe mwenyewe unajisikia? Naambia kama mtu anaona ya kwamba anaweza kutengeneza maisha kupitia jinsi ninavyoshughulika mimi, na aendelee. Sina sababu ya kuweka kipingamizi kikubwa, lakini tu ya kwamba pengine mtu kuigiza sauti za namna hii alafu ikawa ndio business kubwa sana, ile kidogo ningemshauri sana ya kwamba ikiwezekana tujadiliane kidogo, tuyajenge.
Kabisa. Miyajenge. Nimeipenda hiyo mzee wangu.
Ndio hivyo, yeah.
I say hiyo nimeipenda sana.
Ndio.
But lakini mimi naamini kwamba upo sahihi kwamba hiyo ndo tafsiri ya ukubwa pia. Kwamba watu unapoona umekaa kwenye jamii umefanya vitu kama hiyo kwa miaka sijui mingapi, alafu watu hawaja kunotice, hakuna vitu ambavyo unaona vinachepuka kutokana na uwepo wako, maanake wewe unakuwa hujafanikiwa kwenye career yako.
Ni kweli kabisa.
Umefanya hiyo kwenye uandishi tasnia ya habari kwa miaka mingapi?
Mimi nimeanza, unajua mimi nilikuwa kwanza kuingia katika tasnia hii. Pengine kama nitaweza kupotea potea miaka maana kipindi kimepita, lakini niliingia katika tasnia hii nikiwa Geita huko. Nikiwa NSSF, by then NPF inaitwa. Kule nika fikiria bwana mmoja alikuwa anaandika andika magazeti ya Uhuru nafikiri na kadhalika. Nilifurahi ya kwamba mimi hii kazi mbona naipenda. Nilipozungumza naye aliniambia bwana, hii mpaka uende ukasomee na nini. Kwa hiyo niliona ya kwamba hapa ni wakati mimi nifikirie namna ya kusoma. Kulikuwa na British Tutorial College ambayo ilikuwa inatoa mafunzo kwa correspondence.
Okay.
Kwa hiyo kwa njia ya barua mimi nikaanza kusoma kule. Kweli nikamaliza nikapata certificate yangu, very lucky. Nilifurahi sana hiyo na nikaiwasilisha kwa mwajiri wangu ya kwamba mimi nina cheti hiki.
Okay.
Walinihamisha kutoka Geita mpaka Dar es Salaam.
Okay.
Kwenye miaka ya 1973 74 ndio nilikuwa nasoma soma nafikiri mpaka 75 nafikiri ndio walinihamisha kunileta Dar es Salaam. Basi nikawa nimefikia Dar es Salaam, waliniweka katika registry kama in charge pale, lakini baadaye wakanitoa pale wakaniingiza katika Public Relations Office. Huko ndio baada ya mwaka moja miwili hivi ikapita, wakaniona mimi ninaweza kufanya vizuri zaidi. Basi mwaka 81 nikapelekwa Nyegezi Social Training Institute ambayo zamani ilikuwa inaitwa Social Training Center.
Okay.
Pale nikachukua diploma yangu ya uandishi wa habari.
Okay.
Ya, na njia ikaendelea hivyo kwamba nikarudi nikaanza kufanya kazi. Kwa kweli nilipendwa sana. Ikafika wakati nilikuwa natayarisha kipindi cha Akiba Haiozi.
Ulianza na media gani?
Nilianza na Radio Tanzania by then.
Ajira yako ya kwanza?
Ajira yangu ya kwanza mimi niliajiriwa kama karani.
Karani.
Karani ya clerical officer.
Ah, hapo lakini kwenye chombo cha habari au kwenye nani nyingine kabisa?
Ni huko NSSF nilianza kama clerical officer.
NSSF, yes. Nimeshakuelewa. Nilikuwa nauliza ajira ya kwanza kwa maana ya chombo cha habari sasa.
Yeah. Chombo cha habari sasa, unajua hata huko NSSF kutangaza vipindi, kutayarisha vipindi na kutangaza ilikuwa kazi za habari hizo, isipokuwa as a public relations officer.
Okay, yes. Officer, yes, ambapo mpaka sasa hivi utaratibu upo hivyo.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa natayarisha tangu muda mrefu, miaka 87, 86, 87, 86 huko kote, yani nilikuwa tayari nimeshaanza kazi ya kutangaza vipindi, natayarisha na kutangaza ya Akiba Haiozi, na mpaka hata nilipohama nikaenda Chakula na Lishe, nako vile vile tena ilikuwa mambo ya vipindi tu.
Lo, long time.
Yeah.
Hapo ukaenda Radio Tanzania sasa.
No, kule tulikuwa tunakwenda tu tunapeleka kipindi, unarudi kwa mwajiri wako ya.
Mnapeleka vipindi.
Yaani tulikuwa na nafasi ya kutoa vipindi kule.
Okay.
Yeah.
Uliingia mwaka gani IPP? Nadhani ukubwa wako kwa maana ya kinchi nadhani ulitoka IPP.
Sasa hapo yeah. Kinchi nilitoka.
Yaani kwa maana ya ukubwa wako sasa kujulikana Tanzania nzima kwa ukubwa huo mpaka kuja kwenye kizazi chetu sisi tukakutambua ni kupitia IPP kama sikosei.
Aha. Yes. ITV.
Uliingia mwaka gani?
ITV ilikuwa mwaka 1994.
94.
Yeah.
Ulianza kama nani?
Nilianza kama news presenter.
Okay.
Yeah, wakati huo nilivyoajiriwa, lakini kukawa na maelezo pale ya kwamba huyu anafuga ndevu, by then nilikuwa nafuga ndevu, huyu anafuga ndevu na kadhalika. Nilitengwa tengwa hivi, lakini baadaye walikuja kutambua ya kwamba huyu mtu
Na ndevu zako uligoma kuzinyoa maana yake?
mimi, kwa kweli mimi hata nilipokuwa jeshini nilipewa shave excuse ile excuse shave ya, kwa sababu nilikuwa nikinyoa nilikuwa natoka mapele sana.
Haiwezekani.
Jeshini walinilazimisha, afande ananipapasa hivi, ana kidudu kibaya huyu, naonyeshwa na nini, unaona mambo ya jeshini tena yale.
Ah, okay.
Kwa hiyo ya, lakini hatimaye hata afande mmoja akaona huyu tumpeleke kwa in charge aruhusiwe kufuga ndevu.
Najua jeshini ndevu hazitaki kabisa.
Kwa hiyo nikawa nakatakata tu.
Okay.
Kwa hiyo since then nikawa ndo pale tena kuniambia nikate ndevu, mimi nikasema mimi sitaweza kukata. Yeah, basi wakaniweka kando. Lakini bado niliendelea kufanya vitu vyangu, kuanzisha vipindi na wanafanya wengine na nini. Mpaka baadaye sana nafikiri demand ilikuwa kubwa, na hii nilikuja kutambua wakati nimekusharuhusiwa ya kwamba watazamaji walikuwa wakati sauti tu wanasikia natayarisha kipindi cha matukio ya wiki, wakapiga kelele, huyu mtu hatumuoni, hatumuoni, wakambugudhi mmiliki, bugudha kubwa sana.
Okay.
Lakini yeye akamwambia mkurugenzi mtendaji pale, akamwambia mtafutie kipindi huyo. Mkurugenzi mtendaji akaniambia mwenyewe, hebu fikiria mwenyewe kipindi gani? Kipindi cha kwanza kabisa mimi kuonekana katika ITV ilikuwa Zito la Wiki.
Zito la wiki.
Nilikianzisha mwenyewe, ilikuwa katika wiki hiyo tunazungumza zito moja ya la wiki.
La wiki. Kama wiki ambapo tunaishi labda ya uhaba wa mafuta, sio? Ndio lingekuwa zito la wiki.
Zito la wiki exactly.
Ehe.
Yeah. Basi tukawa pale sasa, kipindi hicho kulikuwa na white paper. Ndio nilianza nacho, nikasema lazima nianze na kishindo. Kwa hiyo white paper ikatoka na kuanza kuijadili na nini upande wa upinzani na upande wa serikali. Ilipendeza. Na watu walikuja, nilipata shangwe nyingi sana na nini kwamba wewe mtu kumbe mzuri ile na nini na kadhalika.
Ndio ukawa umeingia huko.
Nikawa nimeingia huko.
Bado ndevu zako unazo hapo?
Bado ndevu zangu nilikuwa ninazo, lakini nilikuwa na kata sana. Kwa hiyo ilikuwa sio ya kukwangua kwangua kabisa ile, bado zipo zipo kidogo.
Kidogo unazipunguza punguza.
Lakini halafu baadaye nikaja kutambua ya kwamba kumbe tatizo lile kwangu ni kama lilikuwa limeshaisha, na hasa baada ya kushauriwa ya kwamba mara baada ya kunyoa paka spirit na nini, ya hiyo ilinisaidia saidia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo lucky enough ndivyo mpaka baadaye mengi mengi utakayotaka kujua.
Safi. Kwa hiyo tangu 94 mpaka 2016 ndo umetoka rasmi IPP.
Yeah. Yes. Nimetoka rasmi, yeah.
Umetoka, umestaafu.
Nimestaafu kutoka kwenye kwa kustaafu.
Kwa kustaafu.
Yeah.
Lakini bado mambo ya media unayafanya sasa hivi.
Kuna watu ambao wanahitaji hata matangazo yao tu niwasomee.
Okay.
Ya, kwa hiyo tunakubaliana
Shughuli za ustaafu tena.
shughuli za ustaafu tunakubaliana na nawasomea, nawatengenezea tangazo lao, wanalipeleka wanakotaka.
Safi sana. Kabla hatujaja huku, mimi natamani ya kule pia tusiache.
Ya wapi?
Ulikuwa na ujana wa namna gani?
Mimi kwa kweli nilikuwa kijana ya mimi nilikuwa mtu kwanza nilikuwa natumia kinywaji muda wote pia.
Shina kitu pale.
Kwa hiyo nilikuwa mchangamfu sana, mzungumzaji sana. Na ilikuwa kila wakati mimi nilikuwa napenda kila jambo nichangie.
Ehe.
Yaani mimi kuwa chini chini ilikuwa kwangu ni kama hulka hivi. Kwa hiyo nilikuwa nachangia karibu kila mahali.
Upo.
Nipo tu, yani uwezo wangu nathubutu kusema ulikuwa mzuri sana.
Okay.
Yeah, nakiri kabisa hilo. Yeah.
Ulikuwa na ujana wa uchangamfu.
Mchangamfu sana. Yeah.
Unafikiri kijana wa wakati ule na wakati huu kuna tofauti gani kubwa?
Unajua sasa hivi labda niseme kitu kimoja, kuna hali ya kufanana fanana sasa hivi. Lakini kipindi kile ilikuwa hakuna kitu cha namna hiyo. Kipindi kile ilikuwa mtu unaweza ukafikiria mtangazaji gani anakuvutia, alafu unajaribu kwenda kwa kufuata nyayo hizo. Lakini sasa hivi ni kama vile wote wanataka kufanana fanana vile, uongeaji unaofanana, presentation zile zinazofanana fanana na kadhalika. Yaani ukifungua radio wakati mwingine mpaka usikilize itakapotajwa hii ni radio gani ya ni radio gani.
Kwa umakini.
Vinginevyo unaweza ukaona pana sauti kama vile radio fulani au kama radio fulani na kadhalika. Yaani inafanana fanana mno. Hiyo ni tofauti sana na wakati ule.
Okay.
Yeah.
Aise, safi sana. Leo na maswali mengi, yani leo na maswali mengi sana.
Tuendelee.
Kuvaa hizi suspender.
Suspenders. Yeah, suspenders. Yeah, maana huwa sikosi.
Ulipata nini hiyo nani inspiration ulipata kwa Rally King? Kuna mahusiano na Rally King?
Uhusiano kwa kweli, pamoja na kufahamu ya kwamba inakubalika kivazi kama kile katika studios, lakini mimi nililazimika. Sitaingia undani sana hasa hasa chenyewe, lakini kwa sababu kinagusa kidogo na swala la mwajiri wangu ilivyokuwa.
Okay.
Ni kwamba unajua mimi nilikuwa mvaaji wa suti sana tu na suti zisizopungua 12 mpaka hivi leo. Kwa hiyo na usafiri sasa ilikuwa nategemea usafiri wa umma. Sasa wewe uvae suti alafu uanze kwenye umma huko nini.
Uingie kwenye
Nilijitahidi hivyo hivyo na nini, lakini nilikuwa najisikia ili jambo si jema sana. Lakini basi ndio nikaendelea endelea, lakini baadaye nikaona hapana, hebu nijaribu kufikiria kufanya tofauti, angalau hata suspenders tu. Kwa hiyo nikazitafuta suspenders, nikazijaribu mara ya kwanza, hawakunipigia kelele, then that was the start. Nikaendelea moja kwa moja.
ukasema basi koti tupa kule.
Koti tena itakuwa siku nyingine ya sherehe, sijui nini.
Kwa shida ilikuwa ni madaladala. Kwenye madaladala daladala zetu kwa kubanana hizi.
Kwa kweli na jinsi ninavyoona sasa uvae na daladala na suti, tabu kidogo. Tabu kidogo, yeah.
Bana. Asante sana. Kipindi gani ambacho kwenye career yako yote wakati unafanya kazi? Sisi huwa kuna siku unafanya kipindi unaondoka unasema leo nimeua. Kama mchezaji wa mpira unasema leo nimepiga hat-trick, sio? Ni kipindi gani bora kwenye maisha yako yote kama mtangazaji ambacho huwezi kukisahau?
Kwanza ni kipindi siku moja nilimwita spika wa bunge ambaye yuko sasa hivi madarakani. Nilikuja kumkutanisha na mpinzani Tundu Lissu. Kuna kipindi hicho kwa kweli yani ilikuwa ni fikra kweli kweli pevu. Na unajua tena enzi hizo ilikuwa mawazo ya mtu anaweza kuyatoa na nini na kadhalika. Nilikuwa na mwenyewe nasema hapa je, mmoja akisema atoke nje sana nitafanya namna gani? Lakini pamoja na kwamba live, yes, hakuna editing hapo.
Balaa. Na ilikuwa ni live. Hakuna editing hapo.
Sasa nilikuwa na hofu sana ya kwamba niki mpaka kuja kumaliza ama upande huu nitapata lawama au upande mwingine nitapata lawama. Lakini sasa I just wanted to balance. Nikawajitahidi anyway mpaka mwishowe nilifurahi, na hata walioketizama walisema pale bwana ulijitahidi sana. Na kuna wakati mmoja wao sitaki kumtaja alikwenda nje kidogo. Na kwa sababu unajua tena unajaribu wakati mwingine kumwacha kama mtu anatoka nje hata kama ni ujinga ujinga, wache kidogo na watu wamuone ujinga ujinga wake.
Wasikie kabisa.
Naona bana unamwacha tu alafu baadaye sasa yule mwingine alipotaka kujibu aliuliza, bwana sasa mimi nimjibu hilo? Hapo nilibidi niseme kwamba Una haja. Ya, kwa sababu nilijua unamwacha hivi tu aende ende kivyake vyake.
Ukaeka mguu chini.
Watazamaji wana uwezo wa kutazama, sasa mbona hili chicha hili mbona namna gani vitu vya namna hiyo.
Kwa hiyo watazamaji wanataka kila kitu. Wanasahau sisi huku kuna miongozo, taratibu na kanuni.
Na hivi lakini
Kipindi gani ambacho mimi tunaofanya media tunajua huwa inatokea, kuna kipindi unakifanya unapata lawama, yani lawama labda kutoka kwa mwajiri wako, labda kuna kipindi umekifanya kwa nia njema, lakini labda kuna kanuni hapa na hapo umejikuta kuna sehemu umeteleza ama uliyemwalika ameteleza.
yeah.
Noma gani hutolisahau?
Kuna noma mimi mpaka hata nilinyang'anywa na kipindi.
Haiwezekani.
Nilinyang'anywa kabisa kipindi. Yaani ndo kipindi ambacho kama watazamaji watakumbuka, mimi nikawa sionekani tena, sisikiki tena. Yaani nilitolewa nikabaki tu newsroom na kutayarisha tena sio habari tena, mimi wakati nilipewa international news.
Habari.
Kwa hiyo ikawa nafanya monitoring na kuandika tena na nini. Lakini enough ya kwamba kipindi hicho ilikuwa ndo vita ya Marekani na Iraq. Kwa hiyo nilivyoifanya kazi ile, sababu nilikuwa nimemwambia news editor, nimemwambia bwana, mimi hapa lazima nitumie inserts, ingawa hapa international huwa hatutumii, lakini mimi safari hii tutatumia mmoja wa Marekani na mmoja wa Iraq. Wakati ule waziri wao wa habari nakumbuka.
Kwa faida mzee anayetutazama ambaye hajui insert, maanake ni kwamba ulimuomba akuruhusu uwe unaingiza sauti ile voice over.
Yeah. Nitumie sauti za wale sauti zao wenyewe wakiongea niweke angalau Sasa ili angalau wasikike wenyewe.
Okay. Okay. Ili walau usikike.
Sasa nilifanya vizuri sana kipindi hicho, ngoja nielezee kidogo hilo. Siku moja nilikuwa nimeenda Gongo la Mboto. Sasa kawaida, unajua muda wa taarifa habari lazima nitizame kitu kinachoendelea na jinsi production yangu nilivyofanya na nini. Nilikwenda pale nikakaa counter kwenye pub moja. Nikakaa counter. Kuna TV set pale juu.
Na wewe si mtu wa vitu zetu?
Na vitu vyangu pale vile vile kidogo nitizame, muda ukafika international news ikafika. Kuna mtu mmoja alikuwa amekaa pia counter upande mwingine, alikuja akasema, walivyosema tujiunge na Rainfred Masako kwa kupata ufafanuzi zaidi. Mtu mmoja alisema huyu mtaalamu huyo. Nilifurahi sana. Yaani nikaona ya kwamba kwa kweli hapa kuna watu wanaridhika na utendaji wangu.
Feedback.
Yaani kwa kweli ya moja kwa moja pale.
Yes.
Sema mtaalamu huyo.
Hajui kama upo hapo.
Mimi hakujua kwamba mimi nipo. Counter alijua.
Ukaminya.
Mimi nikanyamaza tu, counter alijua kwamba mimi nipo. Isipokuwa tu tulikuwa hatujaongea. Nikamaliza ile na nini. Ilipoisha tu mimi nikatoka nyuma nikasikia counter anamuuliza yule bwana, unamfahamu huyo aliyetoka hapo? Mimi huyo nikaondoka, nikajua bila shaka wanajadili kwamba hilo ulivyokuwa unasema mtaalamu huyo ndio. Hiyo bwana ndio inanifurahisha sana. Sasa kilichonitoa bwana, nilikuwa nafanya vipindi wakati fulani, unajua ukitumia hiyo sauti ya mtu, mtu huyo kuna wakati inabidi arudie ili kupata msisitizo.
Nini kilitokea?
Na tunasema ya kwamba hii TV na nini, wakati fulani ni mtu akirudia anasisitiza kile alichosema.
Okay.
Sasa ikaonekana ya kwamba kwa kuweka ile insert ya kurudia na ilikuwa ya Dingi, nilionekana kama sijui nimemruini, nimemfanyia kitu ambacho sio kabisa na nini. Basi niliondolewa, nilinyang'anywa kipindi hicho na barua nililetewa nyumbani. Kwa sababu ilikuwa Jumamosi, kipindi kimetoka siku ya Ijumaa, Jumamosi mimi nikaletewa nyumbani barua.
Ilikuwa ya mzee mwenye chombo. Kisema Dingi, sio?
Nikaletewa nyumbani kwamba bwana wewe kazi hiyo sasa basi kabisa na nini na nini, tupewe kazi nyingine na nini. Cha mno nini, nilipokuja kupata taarifa hiyo nilijisikia vibaya sana. Kwamba mimi elimu yangu inaniambia ya kwamba kuacha insert mtu arudie alichosema ni kusisitiza zaidi, ni kosa. Lakini nilinyamaza. Na kwa kweli ile nilijisikia vibaya sana. Vibaya mno, na mpaka leo nilijisikia vibaya sana.
Yeah.
Lakini hata hivyo vipindi nilivyonyang'anywa sasa, ona kisanga chake. Watu walilalamika kipindi kimepotea nini, zalijojo nini na nini, lakini alafu baadaye nikarudishiwa.
Watazamaji. Una njaa.
Nikarudishiwa vipindi vyangu. Sasa hivi anarudishiwa mwenyewe huyo.
Safi sana. Mpaka 2016 ulipokuja kustaafu. Huo ni hizo zinatokea. Kila kazi tunasema ina changamoto zake na furaha zake.
Na changamoto zake.
Nini uliwahi kukifanya kuna siku Kuna siku ambapo uliwahi kufikiria kuacha hiyo kazi katikati kabla ya kustaafu 2016? Kuna kipindi iliwahi kutokea ukatishiwa kwa sababu ya kazi yako?
Hapana, kutishiwa hapana, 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 sikutishiwa, ila kuna watu tu walikuwa wananiambia hivi, wewe ni mmoja wao nini, kwa maana ya kwamba mtu wa upande wa serikali wa watu ambao hawataki kufahamika fahamika. Kwa vipi wewe unapiga maswali yale watu wale, wewe hata uogopi wewe mwenyewe?
Wasiojulikana.
Kaambia mimi ninapokuwa pale, na hilo ndo siku zote najitetea kwa watu ya kwamba mimi ninapokuwa namhoji mtu, mimi nakuwa mwakilishi wa huyo mtazamaji au msikilizaji, na lengo ni kwamba apate majibu ya maswali yote aliyonayo kwa niaba ya, nauliza pale kwa niaba ya, ingawa sio eti nikiuliza uliza na nini, lakini wanafanya ka utafiti kidogo nini kuhusu imada yetu, watu wangetaka kujua nini na nini.
Yes. Kwa niaba ya
Sasa vitu vya namna hiyo, mpaka hata kuna wakati wengine weekend ikifika, kwa sababu tulikuwa tunapeleka taarifa ya wiki tutakuwa na kipindi gani, unapendezewa vitu vile vile huko. Sasa kwa sababu vitu unapendezewa hivi ndio watu wanavyotaka kujua, inabidi lazima uruke navyo.
Unaenda ndo kazi yako, we ni mwakilishi.
Unaruka navyo, ndio kazi yako, watu wapate majibu, huwezi kuvitupa.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, na ndo inakupa credibility kama mwandishi, inakufanya unakubalika.
Huwezi kuvitupa. There you are. Yeah. Sawa kabisa.
Ni faida na hasara za kuwa maarufu, unafikiri ni zipi?
Kweli. Faida yake ni kwamba wewe unaheshimika. Na unaheshimika kwamba huyu mtu haogopi hili wala lile. Yeye kama kuna swala lolote ambalo anataka watu wajue, haogopi kuhoji. Hiyo unapata umaarufu huo. Lakini pia sasa unakuwa tena kuna wengine wanachukia. Sasa wale wanaochukia ni wazi kwamba utakuwa kwao wewe si mtu mzuri kwao.
Si mtu mzuri, yes.
Ya.
Hasara za kuwa mtu maarufu, kuna wakati uliwahi kufikiria ukajuta kwa nini ulifanya kazi ambayo automatically inakufanya ufahamike?
Sijapata sasa hivi kwa kweli, sijapata.
Lakini hasara zake, unafikiri kuna hasara kufahamika, kujulikana?
Inawezekana ya kwamba pengine kwa mfano swala la mitaani, sasa wanakufahamu wewe ndo Rainfred Masako, na kwamba ukiwa njiani humo vibaka vibaka nini wanaweza pengine wakafikiria hapa ni mahali hata tukifanyaje hatukosi 20 30 hapa. Kidogo hiyo inaweza kuwa ni tishio tishio katika maisha yako ya kila siku.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Kuna media imebadilika sana kuanzia naamini wakati huo unaingia kwenye media industry mpaka leo, kuna transformation kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Kuanzia of course kwenye mifumo ya hizi tunaita mainstream media, radio, print media, TV na hivyo, mpaka kuja sasa hivi ambapo tunaona mitandao ya kijamii zenyewe na zenyewe zikiwa ni social, tunaita social media, ni media na zenyewe. Mabadiliko gani makubwa ambayo kwenye haya mabadiliko unafikiri kuna nini kimetokea?
Mabadiliko haya unajua ni upana wa habari kufika na upana wa watu kujadili kumeweza kufikia hatua hiyo, lakini tu kidogo tunaanza kutambua ya kwamba kulikuwa na mashaka mashaka ya kutoweza kwenda kama tulivyotarajia. Of course kuna mapungufu katika miundo hii kwa sababu wengine tena huko ndani badala ya kujadili kitu angalau kwa fikra, basi wengine tena wanaingiza humo ndani matusi, manini, lugha ambazo si nzuri sana. Lakini kiujumla kupanuka huku ndio kuweka hali ya uwazi zaidi kwa umma. Kama mtu yeyote ana swali lake anaweza akatupia huko na vile vile akapata majibu na kadhalika. Mimi kwa ujumla wake naona ya kwamba imepanuka kwa kiwango kikubwa, ila tu kuna wachache ambao wanatumia nafasi hiyo vibaya.
Asante sana.
Yeah.
Jana Alikiba ametoa ngoma yake mpya. Umepata nafasi ya kuiona?
Mimi mziki kidogo, kuna kipindi nafikiri umri ulipokwenda kwenda, ikawa tena sifuatili sana hayo. Lakini pia na hata sasa hivi mimi habari za muziki niko peke yangu, nafanya shughuli zangu kutafuta chochote kwa ajili ya familia. Kwa kweli mambo ya muziki hayapo kabisa, sio mfuatiliaji.
Sio mfuatiliaji. Kwa wewe sio mpenzi kabisa wa muziki.
Napenda kama nikikaa nasikiliza mziki, naweza kusikia.
Ukipata nafasi. Basi sawa, basi kwa sababu umepata nafasi, naomba kupitia Clouds 360 upate nafasi ya kukitazama kibao cha Alikiba kwa mara ya kwanza.
Lakini sio hasa hasa. Ah, okay. Sawa, asante sana.
Tukirudi tutaendelea na mazungumzo.
Haya, asante sana.